Jana kuna sikiza mawaidha bwana Sheikh Usman Maalim bwana.
Ndio.
Ah, mawaidha mazuri kweli yani.
Kila mmoja anampenda yule.
Ha?
Ah, nafikiri.
Yule shehe anaongea sana.
Na unajua unapokaa, unajua unapomsikiliza mtu anapotoa lile darasa linakuingia. Yaani ukikaa kwa kusikiliza, ila kama usikilizi
Eh? Eh.
Huwezi kumuelewa.
linatoka.
Ah, unajua kitu kimoja bwana. Hata sometimes utakama sometimes kidogo mnafanya mambo ya kiuni lakini kidogo mnasikia mambo kama kidogo anasaidia ujue.
Ndio. Yanasaidia.
Unafikiri eh?
Haya mambo unaosema ya Shejongo kusikiliza mawaidha nini yanasaidia.
Eh. Eh. Ah, bwana Bilali una vipi?
Oh.
Fresh vipi?
Bilali.
Au
Fresh.
Vipi kama kawaida?
Tupo hapa.
Fresh, unaona mpo?
Naona upo.
ah, tupo bwana.
Tupo kijiweni hapa.
Tunapiga swaga tu hapa.
Eh.
Swaga.
Jamani, dunia imeisha.
Kuna nini?
Kuna nini tena?
Dunia imeisha.
Eh.
Yaani kama ni ile bahari ya kwetu unaijua ile ya pale feri, basi imebaki tone.
Eh. Ndio. Ah, kwa nini sasa?
Yaani huwezi amini, mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, mwanadada anadiriki kutembea kwenye jumuiya ya watu amevaa kiguo kimeishia hapa.
Ndio. Eh. Bwana anazingua bwana jamaa.
Yaani hana aibu, hajisikii haya, ama kweli yule ni ibilisi.
Ah, hakuna, sio ibilisi bwana.
Nakwambiaje?
Yule?
Hamna, yule mwenyewe tu msichana ndo katoa tabia hizo chafu.
Hamna, yule ibilisi, yule ibilisi.
Lakini usiseme ibilisi bwana, sio ibilisi bwana. Wewe sio kwambie, wewe umetoka zako huko, umeona mtu kavaa nguo kiguo hivi useme ibilisi. Huyo ni tabia zake mwenyewe tu msichana kama alivyo. Sio ibilisi bwana.
Hamna, kwa sababu unajua wingi wanafanya, unisikilize.
Wewe sasa kama sasa hivi ibilisi kafungiwa sasa hivi, ibilisi anatokea wapi? Sio kweli bwana.
Ah, sasa huyo ibilisi mtu
Ah, hakuna bwana.
Jongo.
anatembea tu kwenye mitaa.
Ah, sio ibilisi bwana.
Ili swala acha nilizungumzia kwa sababu gani?
Nini?
Mimi nahisi Ramadhani yangu leo imekufa. Yaani sina kitu kabisa.
Ah, hamna bwana. Sio bwana, sio kombeni bwana.
Sababu hicho kiguo alichovaa huwezi amini Jongo.
Hakuna kitu kama hicho bwana, unazingua bwana. Ibilisi kitu gani bwana?
Sio anazingua bwana Jongo, anakuambia la ukweli.
Ah, hamna bwana. Anazingua bwana, aende zake bwana.
Ibilisi bwana. Ibilisi kama yupo
Umeona?
Unaona
muone sasa.
Umeona?
Kwanza.
sura yake mbaya.
Ai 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 ai.
Hebu mcheki kwanza.
Angalia sasa.
Hebu mcheki. Tambara lake piga vanga vile.
Muone kule. Yaani ule mjusi kafiri kamning'iniza nyuma.
Hapo umeongea
Kweli. Yule. Haki ya Mungu.
Ibilisi bwana.
Unajua kuna watu wengine ujue.
Islam, nimekuja hapa leo katika kijiji chenu, ni madhumuni ni kitu kimoja, kwamba nije kuwapa darasa kidogo, maana naona kila siku napita hapa naelekea masjidi, nyie bado mmekaa hapa mnaendeleza stori, na stori zenyewe ukisogea labda usikilize hazina maana yoyote, ni stori ambazo hazieleweki, za mpira, za ovyo ovyo. Alafu ukija kuzingatia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, nyie kama vijana mlitakiwa mfanye mambo ambayo ni mema, mwende msikitini, msome Qur'ani, mfanye swala zote. Cha ajabu wewe labda unaweza ukasema unafunga, unafunga afu mwisho wa siku msikitini uonekani, Qur'ani usomi, yaani na mambo mema yote yale yanayozunguka pale katika mwezi mtukufu wa Ramadhani uyafanye.
Sasa hizo
Napita hapa na waacha, mnaendelea kufanya yenu, ndio maana salamu, si ndio washe zangu?
ndio mwenzetu.
Ndio shehe.
Sasa mimi leo kama leo nilikuwa naomba tuongozane twende masjidi pale tukafanye ibada, ikiwezekana hata pale pale tuanzishe darasa kidogo, sisi wenyewe kama wenyewe hapa tunatosha tu, tukasoma Qur'ani pale. Kama inashindikana mtu ana dharura hata kwake pia kwa muda anaotaka anaweza akafanya hivyo baadaye pale,
Jongo.
Ah, basi sawa.
sababu asilimia kubwa vijana.
Vipi unaumwa?
Hapana.
Ngeza kichapo.
Unajua ni washikaji? Yaani naamini bwana ibilisi asifiwe.
Eh?
Ibilisi asifiwe.
Ibilisi asifiwe.
Subiri kwanza, shehe atakwambia kuna mtu alimsifia ibilisi au wewe ndio ulimsifia ibilisi?
Ah, kiukweli kwamba juzi nimekaa na washikaji tunapiga story hapa. Nimsifia sana ibilisi bwana. Baadaye nilipotoka hapa, nikaenda zangu nyumbani kule. Ndio kulala, nimelala pale bwana usiku kwa ndotoni akanijia ibilisi. Akanijia ibilisi, akanichukua peleka kwenye mashamba yake. Kufika pale akaniambia hii roho yangu kwa nakuzawadia wewe. Umeona? Kwa hiyo katika kufurahi kwangu pale basi nikajistiri pale bwana.
Kwako hamna kabisa. Si unajua vijana kama nyinyi ndio hivyo, mkipata maeneo makubwa kama haya mnajipanga, mnajenga vizuri. Sio sana kukaa kaa nini.
Asante sana bwana. Sasa mimi bwana juu tunazunguka sana juu eneo kubwa sana ujue.
Na
Kwa nimezunguka nimetembea mpaka nimechoka. Kwa hiyo sasa hapa ni bwana kidogo na haja.
ndugu yangu kijijini popote, hata hapo unajisaidia tu, unatafuta majani unajifuta. Huko hamna hata choo ndugu yangu kijijini.
Asante bwana Ibilisi bwana. Nashukuru sana.
Haya, nashukuru mwenyewe.
Wewe jisaidie.
Asante sana kijana kwa kutoa taka za tumbo na kukuweka mzigo mkubwa kabisa hapo chini. Mimi ndiyo Ibilisi. Ibilisi huwa hasifiwi wala hatetewi. Nakushukuru sana Karkadana we.
Ibilisi shenzi sana. Basi nilipojistiri pale bwana, siamini kilichotokea yani. Mimi nimemwaga kitandani mshikaji wangu.
Astaghfirullah, subhanallah, subhanallah.
Kwa hiyo yani wewe hapo wewe pale kitandani umekunya hapo hapo kitandani kwako.
Sasa mnacheka nini?
Ah, mimi ninachoteka umeyashusha.
Ili jambo si la kucheka, mwenzenu nimemkuta leo, kesho na kesho kutwa nataka wakutanyie.
Asa alifua nani? Wewe mwenyewe.
Sasa nikwambia mwanangu, mimi siko sawa ujue. Koja angalia.
Mbona mimi nimekuja, yani ulivyokuja tu mimi nimeona hapa kama kuna vitu vimepita.
Hizo nguo ndo hizo zenyewe au?
Nya jioni kama mimi nimejinyea basi yani.
Ovyo. Da. Pole bwana.